Bali kuja na sisi tunawaambia kwa sababu mwana tumoja Kikorea. Tarehe 25 Juni mwaka 1950 ilitokea vita kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini. Kaskazini walivamia Korea Kusini, ambao Korea Kusini ndo sisi. Umeona bwana? Kwa hiyo hawa Korea Kaskazini wamekuja kutuvamia sisi. Kwa hiyo leo ni vita.
Maana wamevamia kambi.
Wamevamia kambi na Kusini walishinda kina Hu Jintao.
Kwanza ukimya wao kwanza ulikutisha,
Unatisha kwa sababu gani? Mimi nilikuwa najua hawezi, kauli ya mama inapingwa. Kauli ya mama ni sheria kaka. Nilijua tu. Hata iweje. Haya ni maharage, yani kuiva kwa maharage ni kurukaruka. Yes.
lakini wamewaharibia mapato sasa.
Hakuna cha mapato, tiketi niangalia baby sold out siku nyingi. Yani sasa tubaki na mzunguko labda kama na orange kwa mbali. Yani hatuna shida, yani hatuna shida. Sisi tulikuwa sababu sisi tulikuwa tunajipanga alafu na mechi hii ndugu yangu toka tarehe 8 mechi imeuzwa, tiketi tayari. Si unaelewa vizuri?
Kwa mnamalizia
Kwa hiyo tulikuwa tunamaliza zilizobakia tu chache. Yani ambazo zikabakia chache, yani kulikuwa tiketi ngapi hapa nikiangalia kuna list yangu? Chache sana, kwa hiyo ambazo tulikuwa tunazimalizia. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa la kawaida sana. Yeah.
nini sasa unawaambia mashabiki wa Yanga ambao bado wako nyumbani, walikuwa wana sita sita, mguu ndani mguu nje, mpaka dakika hii saa 8 hii, unawaambia nini?
Nini niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika? Mimi na imani wa City wasubiri tu muda. Yaani hakuna shabiki wa Yanga yote ambaye yuko nyumbani anawaza eti mechi hii itakuwa labda kuna ukakasi. Anajua sisi wananchi tayari tuna taratibu zetu, tuna mawasiliano yetu, tuna magrupu yetu tunazungumza. Umeona? Kwa hiyo mimi na imani mwananchi yote yeye asogee tu, asije akachelewa mafoleni njiani, asogee. Wakati ndio huu sasa. Njoo tuangalie mpira, njoo tumalize vita yetu. Aliyotaka kaja sasa huyu hapa. Sasa tupo tayari kumkaba Mpanzu.
Walisema kwamba ubingwa hautoki hivi hivi, lazima mkabe Mpanzu bana.
Ndio tunasemaje, tupo tayari kumkaba Mpanzu. Sisi tuko tayari na hapo ndani leo ndio maamuzi yanafanyika. Hatuwezi kuchukua kombe sisi bila kumfunga mtani. Yaani kuchukua kombe bila kumfunga mtani, yani sasa umechukua, umevaa medali bila kombe. Yaani ni ilizi. Kwa hiyo tunachukua kombe mbele ya mtani na tupiga makofi leo. Yeah.
Tetesi zinasema Pacome ataukosa mchezo wa leo kutokana na neno moja wamekubali.
Tumetuma nauli, alafu leo ikaja magetoni. Kinachofuata amedangadanga wewe, si Berkane, sijui nani, kaingia kwenye mfumo leo.
Kauli kwa mume wake.
Kachagua, atachagua mwenyewe leo.
Meida wanasema lakini Mpanzu yuko uwanjani leo,
Ndo nani?
mchezaji wa Simba.
Labda kwa timu ndogo ndo atajulikana, lakini sio kwa Dar es Salaam Young Africans.
Anacheza na nani? Mpanzu anacheza na nani?
Anacheza na nani?
Unajua Mpanzu anafunga au anacheza vizuri. Anakutana na timu gani?
Mimi nachoweza kusema tu, kule Zanzibar ilikuwa ni send off. Leo tunaenda kufunga harusi. Kwa hiyo wananchi popote mlipo, karibuni jamani, tunaenda kumuua mai wetu.
Lakini Meida hamna kibarua, matokeo ni mawili kwa upande wenu, aidha sare au pengine muweze kushinda.
Yaani
Ukiuangalia mchezo wa leo, mnaenda kushinda au ni sare?
leo yes.
Nimjibu. Kwani msimu huu Yanga amesale mara ngapi?
Mara chache.
Mara ngapi?
Na nani?
Tumeshona sare mara ngapi tumeshona? Tunaenda kumshona mai wetu. Tumemisi sana, ametukimbia sana.
Siku nyingi sana.
Alafu tulikuwa tunakula tukaranga miti.
Leo ni zamu ya kuzitapika.
Sekeli, tukiwa tunamalizia sasa, neno lako la mwisho sasa, pengine wewe kama shabiki nguli na umetazama dabi nyingi sana, hii inaenda kuwa dabi ya aina gani kwa upande wako?
Kwanza ni mchezo mzuri ambao kikweli utakuwa ni mzuri sababu ukiangalia vikosi viwili vyote. Wenzetu wana kikosi kizuri na sisi pia tuna kikosi kizuri, lakini ubora unaenda kuamua leo kwa sababu ukiangalia mechi tano mfululizo zilizopita, utaona kabisa Yanga wapo hatua gani. Yaani wamefunga magoli mengi, wamecheza vizuri, tofauti na wenzetu. Ukiangalia mechi tano utakuta kuna mechi wamepoteza, umeona. Kwa hiyo mimi niseme tu mechi itakuwa ni nzuri ambayo ina ushindani, lakini kombe kwa sababu liko mezani na Yanga unajua kuna kombe huwa hatunaga mbambamba, huwa tubatishi.
Hakuna swali ya
Yani tukiacha si kombe lishakuwa mezani basi sio ni vita. Yeah.
99%.
Ya tunaenda kuokota mapema sana, hakuna kutuzuia.
Wito wako sasa kwa wachezaji kabla hawajaenda kuikabili Simba Sports Club saa 11 jioni.
Wito wangu kwa wachezaji wanajua hii mechi ya leo mnaitambua kwamba hii mechi ni aina gani. Akili za viongozi, akili za mashabiki wenu, mnaona kabisa wanataka hii mechi ushindi wa leo. Yaani hakuna kitu kingine ambao mnaweza mkatoka mkaja kutuambia basi kwa kumepata ushindi wa leo. Yaani bora tungepata mechi ya juzi kuliko hii ya leo ambayo inatoka kutoka ushindi. Yaani sisi leo hii hata kama tulikuwa tunachukua nafasi ya tatu leo, ilikuwa napaswa tushinde tuchukue nafasi ya tatu. Kwa hiyo ushindi wa leo ni ushindi ambao unahitajika. Na tukikosa ushindi wa leo ina maana tayari tumepoteza mwanzo mbaya wa msimu unaokuja, kwa sababu ili uwe na msimu mzuri unaojao lazima umalize vizuri. Kwa hiyo tunataka kumaliza vizuri ligi yetu, kwa hiyo wasituangusha.
Kwa kumbukumbu zangu na umri wangu, naona kabisa Tanzania inaenda kuandika rekodi mpya ya kuchezeshwa dabi na marefari kutoka mataifa matatu.
Nikimaanisha Somalia, Misri, lakini pamoja na taifa letu la Tanzania. Wewe kama shabiki unajivunia kiasi gani kuona dabi yetu imepanua wigo, au pengine kwako unaitazama vipi hii?
Ya, ni ukomavu wa shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania umeonyesha, kwa sababu wangeweza kufikiria akina Kefa Kayombo watajisikiaje kipindi tunapoenda kuchukua uamuzi toka nje, lakini hawakulifikiria hilo. Wameangalia ubora wa ligi yetu, ubora wa timu yetu hii inataka nini. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana. Sisi mimi nawapongeza, sababu leo mtu akikosea ataadhibiwa, pasipo kuangalia huyu, maana hawajui nani star, lakini wangekuwa kina Kefa wangesema bwana, huyu bwana hapa mchezaji Kapombe tumuonye, lakini wao watafanya muzi moja tu. Amekosea, anastahili njano, atapewa njano. Anastahili kuonywa kwa mdomo, ataonywa kwa mdomo na nyekundu itatoka. Kwa hiyo tutegemee kadi nyingi. Yeah.
Oh, hatutegemei kwamba kutakuwa na malalamiko refa alikuwa upande fulani. Unatuhakikishia hilo?
Yaani mimi nasemaje, refa leo kwa hajui kinachoendelea, anajua kuna timu tu kubwa zitacheza. Hajui hata jezi zake. Hata ukimwambia Yanga hajui rangi yake. Kwa hiyo niseme tu leo hii, kwa mara ya kwanza kwa taifa letu linaenda kuandika historia kubwa sana kwenye upande wa waamuzi. Na niseme mchezo unapochezwa leo, basi waamuzi wetu waige, wapate somo ili na wao kesho, kesho kutwa kina Kefa hao nao waitwe kwenye mataifa wenzetu kwenda kuwasaidia. Yeah.
Wito wako au neno lako kwa viongozi wa Yanga? Wamepambana, hatuchezi mpaka kitu mlichokuwa mnakitaka kimeweza kufanikiwa kwa asilimia kadhaa. Wewe kama shabiki sasa unaona ni viongozi wa namna gani ndani ya klabu ya Yanga?
Mimi kwanza niwapongeze sana viongozi kwa sababu ili uitwe kiongozi bora lazima uwe mtu mwenye maamuzi. Usipofanya maamuzi wewe bado sio kiongozi. Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo ulikuwa umeyachukua kwa ajili ya kusimamia haki ili ipatikane haki yetu, mimi niliungana nao mkono moja kwa moja na nilisema endapo wangefanya kinyume wangeona wanavua nguo kama vile ndugu zetu walivyovuliwa nguo. Kwa hiyo umeona aibu wanaoipata ndugu zetu, wanashindwa hata kusema nini kuambia wanachama wao, wamepata walale nyumbani. Unaona? Kwa hiyo kwa uongozi wetu hawajataka hicho kitu, wamesimamia, na tuliwaambia kwamba nyie mnaenda kutuongezea timu yetu, tushikieni timu yetu, hatuwezi kila mmoja akawa kiongozi. Kwa hiyo tumewakabidhi wao watusimamie, watuongoze. Na vile wanavyotuongoza, vile wanavyosimamia misingi yao, mimi niseme tunaungana moja kwa moja. Na hapa naambia kabisa, yani tunawapongeza mashabiki wote wa Yanga. Hakuna hata mmoja ambaye anapinga uongozi ambao upo madarakani. Na tunaweza kusema sasa hata uchaguzi hatuhitaji tena kwa sasa. Wasema mambo yaendelee.
Tukutane baada ya dakika 90.
Asante sana ndugu yangu, mimi nitakuwepo dakika 90 na kuahidi. Na mwanangu nataka nimpeleke pale shule ambayo unatangaza.
Sullivan Provo.
Yes, na kwa sababu yuko Kibaha maili moja pale, kwa hiyo mimi nitampeleka mwanangu, atakuwa mmoja wa wanafunzi wa hiyo shule.
Karibu.